Ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe hivi karibuni kumeibuka na wimbi kubwa sana la vijana kujihusisha na mitandao. Lakini mitandao hii hawaitumii kama ambavyo inastahili kwao ili waingizie kipato. Vijana wengi kwa sasa wanatumia mitandao kama fashion. Wengine hawajui hata ina madhara gani na wala faida yake hawajui. Kumbe mitandao hii imewekwa kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kwa ajili ya uchumi, kuuza bidhaa kupitia mitandao hii. Sasa niombe rai au niwatake rai vijana wenzangu na watu wote wanaotumia mitandao kwa maana ya smartphone. Mitandao hii ama matukio yote yanayoendelea kwenye mitandao, tusiwe chanzo cha kusambaza taarifa usioifahamu. Tusiwe chanzo ya kusambaza taarifa usioijua, na wala usiwe chanzo ya kusambaza taarifa isiyokuhusu. Nasema hivyo kwa sababu vijana tumekuwa tukipokea ama tumekuwa tukiona wanaposti jumbe mbalimbali, video mbalimbali ambazo zinalenga kuchafua image na sura ya Tanzania. Leo hii mtu ameingia TikTok, anakutana na ujumbe fulani, anauposti. Kumbe ule ujumbe umetengenezwa na wala sio halisia ya Tanzania. Anakutana Instagram, ananyofua ujumbe, kumbe wale wale ambao wana lengo la kutuharibu ama la kutuchafulia amani yetu Tanzania, wale wale ndio wametengeneza. Wanaweka kwamba huu ujumbe ni wa Tanzania, wanaposti. Sasa ukiusambaza kwa mtu mwingine asiyejua, ataamini kweli hayo yapo. Kwa hiyo tujihadhari sana na hilo ili tusije tukaingia kwenye machafuko. Ukiwaambia wathibitishe, watuthibitishie taarifa hizo zimetoka kwa nani na huyo alizipata wapi, alikuwa amesimama engo ipi wakati tukio linatokea. Je, mwenyekiti wa kitongoji anajua? Balozi anajua? Mwenyekiti wa kijiji anajua? Serikali za mtaa kwa maana ya mwenyekiti, mtendaji wa kijiji na kata wanajua? Unajikuta hawajui. Sasa ndio hiyo unakuta kwamba kumbe taarifa zinazosambazwa zote ni za kizushi, zote ni za uongo kwa lengo la kutuchafulia amani yetu Tanzania. Niwaombe sana na niwasihi sana vijana wenzangu, ukiona ujumbe umeingia kwako wenye machafuko ya aina yoyote ile, una kiashiria cha kuchafua amani yetu ama kuvuruga amani yetu, futa, ili usije ukajikuta unabonyeza bahati mbaya inaenda kwa mtu mwingine.